Would eradicate corruption in Kenya. There's a lot of corruption in Kenya, especially in the police force. Two, a leader ambaye ata reinstate things like NSSF, National Hospital Insurance Funds, na angalie maslahi ya wafanyikazi. Haswa tumefanya vibarua kwa siku nyingi sana. Nataka wafanyikazi waandikwe kazi, walipwe at the end of the month, so that we can be able to contribute towards NSSF, National Hospital Insurance Fund. In that way, we shall be building our country. Lakini vile tunafanya kazi saa hii, hatukatwi NSSF, NHIF, hatukatwi. Especially when it comes to NSSF. Ni kama tunaweka pesa yetu in future because itakusimamia wakati tutakuwa wazee. Sasa tunafanya tu kazi, hatukatwi NSSF. Therefore, corruption, there's a lot of corruption, especially in the Kenya Police Force. Naona mabarabara zitengenezwe, naona mahospitali, hao ndio tungependa a leader of that nature, lakini sio mtu ambao hakusaidii. Therefore, if it was my case, I'd go for ODM.